Ili kuweza kutrade vizuri kwa mafanikio ni muhimu kuzitambua namna session zinavyofanya kazi na namna soko linavyoitikia katika uwepo wa kila session. Session hizo nilizisema kwamba ni Sydney ya Australia, Tokyo ya Japani, London ya Uingereza na New York, session ya New York ya kule Marekani. Nilisema nitawatumia app ama tu unaweza ukasearch wewe mwenyewe, sijui unatumia nini kule Play Store kupata app inaitwa Forex Calendar, I mean Forex Factory, ambayo itakuwa ikikuonesha ratiba ya matukio ya siku, kwamba leo Jumatatu tuna matukio gani makubwa sokoni ambayo yanaweza kuiathiri bei. Labda kuna data kubwa zitatolewa, zitatangazwa, maana yake itakupa. Kwa hiyo na ukiscroll kule chini kabisa utakutana na hiki kipengele cha session. Bahati mbaya hii sijaiweka leo, kwa hiyo ndio maana unaona kwamba masaa yanatofautiana kidogo na muda huu, tuseme sio kidogo, yanatofautiana na muda huu, ila kimsingi itakuonesha nini? Itakuonesha session gani kwa muda huo imeanza, ama session gani zilizopo kwa muda huo. Hapa hiki kipengele hapa, sorry, nataka hiki kipengele hiki hapa kilichoonyesha saa 7, saa 9, sijui saa ngapi. Hiki cha kwanza kabisa unaweza ukakibadilisha kikasoma masaa yako, maana yake masaa ya East Africa. Hapa nilibadilisha yanatumika masaa ya East Africa, lakini unapoikuta utaikuta labda kwenye default inasoma labda masaa ya Marekani. Unaweza ukaenda ukaichange, ukibonyeza synchronize masaa yako itabadilika, maana yake utaanza kusoma. Lakini session zetu tuna Sydney, Tokyo, London, iwe nini, hii sio session. Hapa kulikuwa na bank holiday siku ambayo nafanyaje, siku ambayo nachukua hii picha. Kwa hiyo hiki sio session, hiki ni tukio ambalo lilikuwepo kwenye session ya New York. Kwa hiyo tuna New York, tuna London, Tokyo, Sydney. Siku inapoanza tunaamka na Sydney, inakuja inajiunga Tokyo, inakuja London, inakuja New York. Session ambayo kwa muda huo itakuwa ndio muda wake, utaiona wameiweka kwa rangi ya kijani. Kama ni session mbili muda huo zimeungana, maana yake zitakuwa zote zina rangi ya kijani. Alafu huu mstari ndio nakuonesha kwamba kwa muda huu ni saa ngapi. Maana yake kwa mfano hapa ilikuwa ni saa ngapi? Saa 7, alafu hapa saa 8, maana yake ilikuwa kwenye saa 8 kasoro kwa masaa yetu, ndipo nilipoichukua hii picha. Kwa hiyo sasa hizi nimesema inakuonesha session za masoko ya hisa makubwa duniani ambayo kimsingi Yanaliathiri soko letu. Transactions zinapofanyika za pesa nyingi, maana yake sisi soko letu la fedha linaguswa moja kwa moja. Hapo nimekuambia ndio masaa ambayo unaweza ukayabadilisha yakasomeka kwa masaa yako. Kasi ya soko huongezeka zaidi pale zinapokutana session mbili kwa mpigo hewani. Kwa mfano, soko ilipoanza Sydney, utaona price ilikuwa imelalalala tu ina range range, ila inapofika hii saa 9 asubuhi kwa masaa yetu, sijui ni alfajiri kwa masaa yetu, Tokyo wanaanza, maana yake soko linaanza kuchangamka. Kwa sababu gani? Kuna overlapping ya two sessions. Kwa hiyo kitendo cha kukutana session mbili hewani hutupatia fursa ya kutrade kwenye soko la uhakika zaidi, kwani huzifanya oda zetu kuweza kufika malengo kwa urahisi. Siku ile wakati tukiwa tunaongelea issue ya scalping, tulisema kwamba scalper anahitaji soko linalotembea kwa kasi. Nikakwambia kwamba kwa hiyo anatakiwa ajue muda sahihi wa kuweza kulipata hilo soko. Kwa hiyo sasa ukitaka kufanya scalping lazima utrade pale ambapo kuna overlapping ya two sessions, kwa sababu ndio muda ambao soko litakuwa likitembea kwa kasi. Nje ya hapo utalikuta soko limepoa, linatembea, bei inabadilika. Nikiongea soko maanake bei kubadilika, bei zinabadilika, lakini sio kwa kasi. Na kitendo hiki cha session kubadilika, I mean cha session kukutana, ku overlap, ndicho kinachoitwa kill zone ambacho Edward wa zile Tango Point zilizokutana nazo ndio ilimwambia sijui aina ya time frame. No, ni kill zone. Kill zone ni muunganiko wa session mbili ambazo sasa zinakufanya wewe uweze kufanya mawindo yako ya pips kiurahisi. Ni sehemu ambapo ni neno la kijeshi kwamba pale wanajeshi wanapotega ambush vitani huwa wanatafuta sehemu ambao inaweza ikawa ni makutano ya, inaweza ikawa labda kwenye bonde fulani ama karibu labda na daraja ambapo watambananisha adui. Anakuwa hana sehemu ya kuweza kukimbilia. Ndio wao sasa wanakuwa wamejificha na kutega ambush zao na kufanya utekelezaji wa shambulio ambalo wanataka kiurahisi. Kwa hiyo the same sisi tunapohitaji kuwinda pips, we need kill zone, sehemu ambapo tutaweza kupata malengo yetu kiurahisi. Itaturahisishia kwa sababu ni kipindi ambapo kuna volatility ya juu, ambapo price zinakuwa haijalala. Kwa hiyo tukitazama sasa kill zone, Tokyo kill zone, japo hii Tokyo huwa tuna force tu kuiita kill zone kwa sababu soko linakuwa sio lenye kasi kubwa kuliko London kill zone, kama tuseme kama London kill zone na New York kill zone, ila huwa tunasema kwamba Ni session ya kwanza soko linafanya build up ya range ambayo itakuja kuwa kama reference point pale soko likianza expansion kwenye pale price ikianza expansion kwenye London na New York. Lakini kama tungeita kill zone, maana yake ni haya maeneo kwamba ilipoanzia Tokyo ikaungana na Sydney. Sydney alikuwa peke yake mpaka hapa. Ilipofika hapa Tokyo naye akaingia mpaka ambapo saa 3 asubuhi muda wao hawa Sydney wa kazi utakuwa umeisha. Kwa hiyo kuanzia hapa anabaki nani? Anabaki Tokyo peke yake, anabaki Tokyo peke yake hiyo saa 3 asubuhi mpaka atakapokuja kukutana na London saa 4 asubuhi. Kwa hiyo hii kill zone inaanza saa 9 mpaka saa 3 asubuhi kwa masaa yetu. Ni muda angalau. So Tokyo maanake hii session ina nature ya kutokufanya expansion ya range range, soko haliendi mbali isipokuwa kwa siku maalum, labda kuna matukio maalum sokoni, lakini under normal circumstance ni session ambayo huwa imepoa poa angalau katika hii kill zone ikifika, basi litaamka. Kama unataka kutrade, basi ni muda ambao unaweza ukatrade. Kama kuna mtu ananisemesha, okay, kama hakuna nitakuwa nisikia vibaya. Angalau kuanzia hiyo saa 9 mpaka saa 3, japo mimi nikitaka kutrade Tokyo session huwa naishia saa 11 ama saa 12, ndio soko linazidi kupoa mpaka ikifika hiyo saa ngapi? Saa 3 tayari kunakuwa kumesha poa zaidi, lakini nitakuja tena nieleze vi exception fulani, ila kwa sasa hivi tuichukue kwanza, tuifahamu kill zone. Kill zone ndio hiyo kwamba Tokyo kill zone ni muunganiko wa Tokyo na Sydney. Baada ya hapo tuna London kill zone. London kill zone ni muunganiko wa Tokyo na London. Maana yake ni dirisha ambalo linabeba kuanzia sasa saa 4 asubuhi London inapofunguliwa kwa masaa yetu, I mean, saa 4 asubuhi hadi saa 6 mchana Tokyo, masaa yao ya kazi yanapokuwa yameisha, anabaki London peke yake. Maana yake kill zone inakuwa imeisha. Ni kill zone fupi inayochukua masaa 2 peke yake. Tukiachana na London kill zone, tuna New York kill zone ambapo inaanza saa 9 kwa masaa yetu, saa 9 alasiri kwa masaa yetu, ambapo sasa New York kwao inakuwa ni saa 2 asubuhi. Wanakuwa wameungana na London wakiwa bado muda wao wa kazi haujaisha. Kwa hiyo tuna nani? Tuna New York na London ambayo itaenda mpaka saa 1 usiku kwa masaa yetu, ambapo London muda wake wa kazi utakuwa umeisha, atabaki New York peke yake. Kwa hiyo nje ya kill zone mara nyingi sana soko linapoa, ila ndani ya kill zone ndipo kunakuwa na Mchangamko wa price. Nilisema kwamba tunahitaji price iweze kumove kutoka pale ulipoikuta, eza ipande juu ama ishuke chini, ili uweze kutengeneza profit. Kama utaingia na price ibaki pale pale, maana yake hautaweza kupata profit, ijapokuwa pia hautaweza kupata loss. Kwa hiyo tunahitaji movement sokoni, tunahitaji volatility sokoni. Kuna swali mpaka hapo kwanza? Leo mtu wangu wa maswali mkuu hayupo, sijui nyie sitawaburuza tu. Edward, una swali? Pasco, una swali?
Halo,
Naam, Pasco.
Hapa umesema kwenye kuna maana hapa narudi nyuma kidogo.
Ndio.
Hapo umeelezea tu kwanza ni electronic trading hours. Hapo hujaongelea regular trading hours au wenyewe umeunganisha hapo?
Ah, okay, asante. Hapa kimsingi kabisa hizi nilizoongelea ni regular trading hours.
Ndio.
Lakini regular trading hours inabidi sasa kwanza ili iwe regular, maana yake masaa ya kazi ya Tanzania sio hayatakuwa masaa ya kazi ya Japani. Maana yake kuna mpishano. Maana yake sasa kila tukitaja regular lazima tutaje kwamba ni regular kwa wapi, lakini tuna shortcut ama tuna universal kwa ajili ya gold kuweza kusema sasa kwamba gold ya sasa hivi ina trade regular trading hours ama ina trade electronic trading hours, kwa maana ya kwamba soko letu linafata masaa ya New York. System yetu inatumia masaa ya New York. New York ndio mtawala wa hili soko. Yaani huo una Marekani ndio mtawala wa hili soko, huo unampenda, huo unamchukia, haibadilishi ukweli, na ndio mtawala wa uchumi wa dunia. Kwa hiyo sasa tukisema regular trading hours tuignore sasa huku kwanza, kwamba kwa sababu kila manake sasa kila ukitaja regular trading hours lazima utaje na uko wapi, ila kimsingi tuna trade gold. Regular trading hours ni kuanzia New York inapoanza, lakini New York nayo sio hii ya saa 9 kamili, ili twende tukaipate pointi ambayo ni sahihi kuitumia na itakupa kujenga strategy ya kutrade sokoni. Sahihi kabisa ni pale ambapo soko la hisa la Marekani limefunguliwa. Soko la hisa la Marekani limefunguliwa, pale ndipo regular trading hours. Nje ya hapo, masaa yote haya, tuwe London, tuwe Tokyo, sijui tuwe Sydney, tunahesabu ni electronic trading hours. Ni muda ambapo soko la hisa la Marekani limefungwa. Ndio shortcut hiyo hapo. Soko la hisa la Marekani linafunguliwa saa 9, I mean saa 10:30 kwa masaa yetu, ambapo ni saa 3:30 asubuhi kwa masaa yao. Narudia, soko la hisa la Marekani linafunguliwa saa 10:30 jioni kwa masaa yetu, ambapo ni saa 3:30 asubuhi kwa Eastern Time ET, masaa ya Marekani. Yes, Pasco.
Nishaandika.
Ah, okay, unasema kwa hiyo tunategemea sana masaa ya Marekani. Yes, masaa ya Marekani ndio maana nikakwambia kwamba hakuna namna utatakiwa yajue tu, kwa sababu yenyewe tungeweza kuyakariri kwa masaa yetu kwamba ikifika saa 9 kwa masaa yetu ndio saa 2 Marekani, lakini ikitokea summer wana shift inaanza saa 2 Marekani ni saa 10 jioni kwa masaa yetu. Ikifika sijui winter ina shift saa 2 asubuhi kwa Marekani ni saa 9 alasiri kwa masaa yetu. Kwa hiyo ndio maana nikasema ili sasa usije ukakutanizwa na shift hizi alafu ukajikuta bado una trade unazingatia masaa ambayo yamesha shift. Ni lazima kila wakati uwe ukifahamu Marekani sasa hivi wanatumia masaa gani. Huwa tunasema UTC negative 4 ama UTC negative 5. Maana yake ikishift ina nini, kama tuseme GMT negative 4 ama GMT negative 5. Sisi tuko GMT positive ngapi? Tatu, si ndio? Wataalamu wa geography. Kwa hiyo sisi masaa yetu hayabadiliki, yako fixed, ila wenzetu masaa yao yanabadilika. Yangekuwa na wao hayabadiliki, tungeweza kuyakariri kwa masaa yetu, tukijua sasa hivi kila ikifika saa 9 alasiri ni saa 2 Marekani, ila wana shift mara mbili kwa mwaka. Yes, nimeona umeandika tena, sijui ni naweza nikasema umeandika tena, kumbe ni mwingine. Natamani zaidi mkitumia kuongea, kwa sababu ukiandika wakati mwingine ina mpaka nika scroll kule. Aliandika huwezi ukaongea, unawasha tu mic unaongea hapo.
Halo.
Naam, Pasco.
Nimekusikia umeongelea kuhusu Forex Factory.
Yes.
Sasa hii inasaidiaje kwenye kutrade?
Ni kalenda. Forex Factory ni kalenda ambayo imebeba matukio ya siku. Hayo matukio ya siku maana yake ni news mbalimbali ambazo zinaweza zikaiathiri bei sokoni.
Ah, yani kwamba
Kwa hiyo lazima unapotrade uwe unajua kabisa kwamba nikakwambia kwamba day trader unaweza ukaingia asubuhi saa 2 ama saa 4 London, alafu kategemea nitatoka jioni, lakini ikifika labda saa 9:30 kuna news ya Marekani, labda inaongelea labda mwenendo wa uchumi, inaweza labda ulikuwa kwenye profit ikakuta kwamba imeimaliza profit yako kwa sababu itaiathiri bei.
Ah, kwa kumbe Ndio, ndio.
Yeah.
Kwa kumbe hii na yenyewe ni ya msingi kuifahamu.
Yeah, ni ya msingi sana.
Oh, sawa sawa.
Okay. Kwa hiyo nilikuwa naongelea hizo kill zone, I mean RTH, nikasema kwamba RTH sasa tunaibakiza moja tu rasmi London, ambayo ni regular, ni masaa kwao ya kiofisi yameanza, lakini watu wa Marekani wanaona yale masaa ya London ni electronic. Gold inatrediwa kwa kutumia masaa electronic. Maana yake kwa nini? Kwa sababu soko lao la hisa limefungwa, japokuwa soko la hisa la London kwa muda huo liko on, lakini kirasmi kabisa, kwa sababu nimesema tunatumia ya Marekani, itaonekana kwamba gold ina trade nini, ina trade ETH.
Electronic trading hours. Kwa hiyo nje ya soko la hisa la Marekani inaonekana ni electronic kote. Kwa hiyo ukitrade muda huu una trade electronic, ukitrade saa 4 una trade electronic, kwa sababu uko nje ya muda rasmi wa soko la hisa la Marekani. Limesema linafunguliwa saa 9, saa 10:30 kwa masaa ya kwetu, saa 10:30 jioni, na kwa masaa yao ambao ni Eastern Time saa 3:30 asubuhi hadi saa 3:30 asubuhi hadi saa 10 na dakika 14 kwa masaa ya Marekani, Eastern Time. Hiyo utaitafuta mwenyewe saa 10 na dakika 14 kwa masaa yetu ni saa ngapi, ila ndio masaa na kutajia masaa ya Marekani. Electronic trading hours nimesema hujulikana kama extended trading hours. Humaanisha biashara hii kufanyika nje ya muda maalum uliopangwa wa masoko, kimsingi wa soko la Marekani, twende tuseme hivyo, wa soko la hisa la Marekani. Regular trading hours ni masaa ambapo ofisi za masoko rasmi zinakuwa zimefunguliwa. Yes, ukiwa London utasema una trade regular trading hours kwa sababu ni muda ambao soko lao lilikuwa limefunguliwa, lakini kimsingi kabisa tukienda kwa muktadha wa kwamba soko linatambua masaa ya Marekani tu, hii RTH ya London ni electronic trading hours kwa kutumia sasa kigezo cha universal na kutumia masaa ya Marekani. Unaweza ukatrade gold na asset zingine nje ya masaa rasmi ya masoko kufunguliwa kama tulivyoona muda wa session ulivyo, lakini utakuwa umetrade kupitia electronic trading hours. Kutokana na ukubwa wa soko la New York, soko zima hasa la gold hujikuta likiitikia zaidi kwenye mfumo wa masaa ya Marekani ambao ni Eastern Time, US Eastern Time. Electronic trading hours kwa gold huanza siku mpya saa 18. Kimsingi hiyo niliweka na dakika moja, ni kwa sababu mabrokers wengi huwa wanaweka na dakika moja, ila ni kamili. Ila kuna baadhi ya broker utakuta kwamba wameweka na dakika 2 ndio siku mpya imeanza, wengine hadi na dakika 3, ila kimsingi ni kamili. Kwa hiyo unaweza ukakuta broker mwingine anakuonyesha kabisa kamili, na yeye anafungua mitambo yake. Kimsingi gold huwa inafungwa saa 16, wengine na dakika 58, wengine na dakika 59. Tuseme tu kwa ujumla kwamba inafungwa na dakika 59. Gold huwa inapumzishwa lisali moja. Kwa hiyo hatuna saa 17, hatuna saa 11 jioni kwa masaa ya Marekani sokoni ukiwa na trade gold. Kwa hiyo uwe unatumia broker yoyote, hiki kitu hata kuonesha kwamba price ya gold labda saa 11 jioni kwa masaa ya Marekani ilikuwa inaonyesha ngapi, hata kuonesha kwa sababu huwa imefungwa kwa huo muda. Gold inapumzika kwa lisali moja, inapumzishwa kwa lisali moja. Karibu Pasco.
Asante. Hapo na maswali mawili.
Ndio.
La kwanza, ninavyofahamu kwamba Marekani masaa yao waga yanatofautiana. Wewe ushakuwa tu Marekani masaa yao yanatofautiana.
Rudi, rudi, rudi tena, ongeza sauti kidogo.
Nasema hivi,
Ndio.
Marekani masaa yao yanatofautiana.
Ndio.
Au ndo hii ilichosema kwamba unatumia nini Eastern time, you say Eastern time.
Yes, ndio maana naita New York time.
Kwamba nitakuwa utumia New York kama New York, si ndio?
Simaanishi Marekani nzima, ndio maana muda wote nikitaja nataja New York.
Mhm.
Yeah.
Na kingine cha hivi, umesema kwamba ikifika saa 10 na dakika 59 58 soko linafungwa la gold,
Ehe. Ndio.
Lakini chati sitakuwa inaendelea kuna nili kutembea kwa sababu haijafika,
Hapana, chati haitatembea.
Inasimama.
Eh, inasimama kabisa.
Ngoja leo nikifuatilia hicho kitu.
Sawa, utakifuatilia utakigundua kwamba muda huo huwa inasimama. Kwa hiyo hata kama ulikuwa una trade yako inaendelea, itasimama, haitaendelea mpaka itakapokuja tena kufunguliwa baada ya lisali moja.
Inasimama kama Ah, sasa.
Yes. Kuna swali jingine kwa yoyote nje ya Pasco? Okay, basi kama hakuna swali tuweze kuendelea. Electronic trading hours tuifanyie sasa extension moja, imegawanyika katika pre-market trading hours na after market trading hours. Pre-market trading ni shughuli za kibiashara zinazotokea kabla ya regular trading hours, zinazotokea kabla ya trading hours tunaita pre-market. After market trading hours ni shughuli za kibiashara ambazo huendelea kutendeka baada ya regular trading hours kuisha, ambayo kimsingi ni demand zinazofanywa na watu wa nje ya Marekani ama wa nje ya London, kama ukiregard muda huo kwamba nimeingia London. Kwa hiyo tuseme tu kimsingi kabisa ni tukiachana kwamba Marekani anatawala, kila session inapoanza, kila labda London session imeanza, ina pre-market yake na ina after market yake. Lakini sisi kiukubwa kabisa nimekwambia tutazingatia ya Marekani, ila tukianza sasa kufanya zeroing kwamba sasa hivi tunajifunza kutrade London session, tuna trade vipi ndani ya London session? Maana yake tutaitambua London pre-market na tutaitambua London after market. Kwa hiyo twende na hiyo nuance isije ukaisahau, nenda navyo vyote kwa pamoja. Lakini hata hivyo kwenye uhalisia wa soko nimesema pre-market na after hours trading huwa tunavichukulia kama kitu kimoja, kwani pre-market ya session moja inakuwa after hours trading ya session nyingine. Naamini sio hakitawachanganya hicho kipengele. Mwaka 1991 New York session ilitanuliwa zaidi Badala ya kuanza saa 3:30 asubuhi Eastern Time kwa masaa ya New York, manake ilianza kuwa na pre-market. Ilikuwa zamani hii soko la hisa linapofunguliwa saa 3:30 asubuhi ndio New York session ilikuwa inaanza. Haikuwa inaanza ile saa 9 kwa masaa yetu, ilikuwa inaanza tu saa 10:30 kwa masaa yetu, ila sasa hivi ndio maana nimeona pale nimekuwekea kwamba ni saa 9. Kwa hiyo ilianza kuwa na pre-market iliyoanzia saa 2 asubuhi kwa masaa ya Marekani, kwa masaa ya New York hadi regular trading hours inapoanza saa 3:30 asubuhi. Kwa hiyo ikawa na extension ambayo ni pre-market yake rasmi sasa. Kwa hiyo ile session ambayo utaiona kwenye Forex Factory kwamba sasa hivi imeanza New York session, maana yake pale utaiona pre-market ya New York, maana yake utaona imeanza saa 2 kamili asubuhi kwa masaa ya Marekani, ila kimsingi kabisa regular trading hours itakuja kuanza saa 3:30 baada ya saa na nusu. Baada ya kukua kwa teknolojia, hususan kuongezeka kwa matumizi ya online trading kwa mataifa ya ng'ambo ya Marekani, kwa sasa pre-market ya New York session imetanuliwa zaidi na kuwa kuanzia saa 04, saa 10 alfajiri kwa masaa ya New York na kwenda hadi sasa saa 3:30 asubuhi kwa masaa ya New York. Kwa hiyo nini hii inakusaidia ama inatusaidiaje sokoni? Kwamba kila unapotrade, unapotaka kufanya analysis, kuna dirisha la muda ambalo utatakiwa kulitumia kama reference point, kwamba kuanzia hii saa ngapi? Saa 4, saa 10 alfajiri, saa 10 alfajiri kwa masaa ya Marekani, kwetu sisi ni saa 5 asubuhi. Kuanzia saa 5 asubuhi hadi inapoanza regular trading hours, soko lilipopanda juu lilifika ngapi na liliposhuka chini lilifika ngapi? Maana yake hiyo dirisha hili hapa, range yake inatumika kama reference point, lakini kisikuwazishe sana kwa sababu tutayatazama practically. Hapa nakupa tu ile highlight ya kile tunaenda kukifanya, kile analysis yetu tutakuwa tukiifanya. Kwa hiyo kama yanakuwa mengi sana yasikuwazishe, yasije yakakujaza kichwa ukajikuta sasa unaanza nitayashika yote haya. Yes, yanashikika pale tutakapofanya mazoezi ya mara kwa mara. Naona dakika zetu za hii session zimeisha, tukutane session inayofuata.